Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. I'm grateful for the grace aliyonipa kufika hapa. And najua ni neema yake amenipa, ameniwezesha. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mbeba maono ya hii huduma, mume wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yake sana. Every time I'm here najua yuko busy na watoto kule, tunapeana zamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye siku yake ni kesho, leo siku yangu ni yeye, lakini Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu hata kwa ajili yako umeweza kufika siku ya leo. Naamini moyo wako uko kwa ajili ya kupokea. Amen. Tuko kwa ajili ya kufanya nini? Yes, hallelujah. Sasa nimekaa toka jana nilikuwa hapa kwenye ibada, baba na profesa, nikasema Mungu wangu, hapa leo naenda kufundisha nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kana namwambia Mungu, what do you want me to teach? Ni kitu gani ambacho unataka nifundishe kesho ambacho watoto wako watakipokea na kitawavusha? Bwana Yesu asifiwe. Sababu it's really not about just coming to teach. We must line up with what God wants. Bwana Yesu asifiwe. Lazima to teach what God sees katika msimu huu, anataka tujifunze na vile vile kuvuka. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini litaenda kukuvusha siku ya leo. Sema neno litanivusha. Litanivusha na kunisogeza. Haleluya. Somo letu la leo nimelipa title, jina, nguvu ya kufanya mabadiliko. Nguvu ya kufanya mabadiliko. Tutasoma kitabu cha Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini focus yetu itakuwa sana sana mstari wa kwanza na wa kwanza mpaka wa 3. Vile vile tutasoma Mathayo 16, Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Tutajifunza na baada hapo tutaruhusu Roho Mtakatifu atuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma mstari wa kwanza, nikaangalia huu mstari kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu I found it was very interesting kwamba Yesu alikuwa anajidhihirisha mara kwa mara kwa wanafunzi wake. Hichi ni kipindi ambacho sasa Yesu ameshasulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kashasulubiwa, ndio anajitokeza kwa wanafunzi wake kabla hajapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anawatokea wanafunzi wake, neno la Mungu linasema mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiangalia Yesu alivyoanza huduma yake, neno la Mungu linasema alianza huduma yake akiwa na miaka 30. Alivyoanza, he began to train his disciples. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alianza kwanza kuchagua wanafunzi, kuchagua wale ambao watafundisha kusudi lake, lakini vile vile watakuwa na uwezo wa kufanya kusudi lake hata pale ambapo atakuwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naangalia huu mstari, nikawa naanza kutafakari wanafunzi wa Yesu. Nikawaza, kwa sababu unajua tukikaa tukiangalia neno la Mungu tunajua tu ni wanafunzi. Lakini Roho Mtakatifu akaanza kunionyesha namna ya wanafunzi ambao ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tujue, je, sisi ni wanafunzi au sio wanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. So wakati nasoma mstari, Roho Mtakatifu akaanza kunipa picha halisi ya what it means to be disciple of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hao disciple ni wale ambao at one point Peter alikuwa anafanya kazi. Alikuwa na uwezo wa kupata hela katika kile ambacho alikuwa anakifanyia kazi, lakini all of a sudden hana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hao disciple wa Yesu ni wale watu ambao walikuwa successful at one point. Walikuwa na uwezo wa kulisha familia zao, lakini ukiangalia katika maisha yao ni watu ambao walikuwa wanatangatanga juu na chini. Leo wana hela, kesho hawana hela. Leo wanajua wanapoamkia, kesho hawajui wanapoamkia. Ni wanafunzi ambao walikuwa na Yesu kwa miaka 3. I want you to have a picture in your mind what it means to be a disciple of the Lord. Kwa sababu ukiangalia kikawaida maisha ya kibinadamu, ukiangalia na imekuwa kwamba tabia, ukiangalia wa disciple wa Yesu ambao amewachagua, mara nyingi wanaonekana kama losers. Kwa sababu maisha yao yanakuwa hayana mwelekeo. Wakawa ni watu ambao leo wana sehemu ya kulala, kesho hawana sehemu ya kulala. Ni watu ambao ilibidi waache familia zao wamfuate Yesu. Walikuwa tayari kuonekana vituko mbele hata ya familia zao. Waonekana watu ambao hawana chochote. Hao ndio disciples ambao walikuwa na Yesu. Hao ndio mfano wa disciples ambao Yesu ana disciple today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ni watu ambao walikuwa karibu na Yesu, na Yesu by that time alikuwa sio mtu wa kukaa sehemu moja. Kwa hiyo katika ile kusudi ambalo alikuwa anawapeleka nalo, ilibidi sasa wao wajue namna ya kusacrifice, kwamba chochote wanakipata lazima wajue namna ya kukitoa. Ndio maana tunaona kipindi kile ambapo kulikuwa kuna hitaji wa chakula, Yesu baada ya kubariki ile mikate akawapa disciple, but he told them to hand over. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua hawajui kesho watakula nini.
Walikuwa hawajui maisha yao ya wiki mbili. Lakini Yesu aliwapa akwambia ekeni kwenye basket. Aliwaambia chukueni, toa. So ni kipindi ambacho walijifunza kupokea na kutoa, kupokea na kutoa, kupokea na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. You have to understand kwamba Mungu anavyokuita kuwa disciple, what it cost. Kuna watu mnapitia maisha magumu, hamuelewi mnapoelekea, you don't have any settlement. Na watu kwa nje, especially watu wa karibu yako, wanakuona wewe hufai, hauna direction na maisha. Lakini in behind the scene uko kwenye training ya Roho Mtakatifu, uko kwenye training ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka nizungumze na wanawake ambao kikawaida kwenye Biblia tunaona wanaume disciples. Lakini Bwana anataka kuelewa kwamba hata katikati yetu mnaonisikiliza leo, you are the disciple of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameona maisha yako, he knows kwamba umeamka bila kula, anajua kwamba maisha yako miaka mitatu umekuwa ukitembea kwa miguu, huna gari. He knows it. Lakini he knows kwamba it is part of your training. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It was not, ilikuwa sio mwisho wa disciple kutembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. It was not the end of them kukaa kwenye miti na kuhubiri Injili. Lakini sasa tumekuwa katika masociety ambayo kikawaida wanaona kwamba kama hauelewekeleweki manake you are lost. Lakini siku ya leo Mungu amenituma akaambia nataka kujidhihirisha kwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kujidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa sababu ameona kwamba mmekaa naye sawa sawa miaka mitatu. Miaka mitatu ambao watu walikudharau, miaka mitatu ambao walikusema vibaya, miaka mitatu ambao walikuwa haoni thamani ya kile unachokifanya. Mungu kwa leo kukujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu yuko kwa ajili ya kukudhihirisha. Sasa ukiangalia kitu ambacho nampendea Yesu, he is very faithful to his disciples because he was showing up, he was showing up, he was showing. He was not showing up kwa wale makutano. He was showing up to his disciples. Manake they matter to him. Bwana Yesu asifiwe. Manake they matter to him. They are the closest people. Leo hii, the disciples of the Lord, they are the closest people to him. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Katika safari yako ya discipleship, the Lord is with you. Hata kama watu wakuelewe, the Lord is with you. Hata kama hauna chakula, the Lord is with you. Hata kama watu wanakusema vibaya, the Lord is with you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't seek people to approve. Season ambayo mwenyewe bado uko kwenye kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the disciples, they were at the training. Hawajui kesho yao itakuwaje. Hawajui katika ukubwa mwisho wao ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa sisi wanawake ndio wale wa ku discourage each other. Yaani tunajua ku discourage each other. Hatujui namna ya kutiana moyo katika safari ya discipleship. We don't know. Na sio kwa sababu huko kwenye Biblia hakuna wanawake disciples, haimaanishi leo hakuna wanawake disciples. Bwana Yesu asifiwe. Wapo. Na ni watu ambao leo hii Mungu amewapa nafasi ya kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kukuthibitisha. Anataka kukithibitisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia hawa disciples wamekaa na Yesu miaka mitatu. Ama train sehemu tofauti tofauti na kufanya vitu tofauti tofauti. Lakini ukisoma mstari, neno la Mungu anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberi. So you can imagine hawa wanafunzi, au tuseme Peter sasa tunamwangalia. Amekaa na Yesu miaka mitatu. Sasa na zaidi. We expect kwa safari yake aliyokuwa na Yesu, Yesu ange expect kuwa labda awe Jerusalem, awe Galilaya, si ndio? Alikuwa anatakiwa kuwa kuna location inayolingana na training aliyoipata. Lakini tukisoma mstari tunaona kwamba Yesu anatokea wanafunzi wake penye bahari ya Tiberi. Maana hapa tunaangalia kwamba kila walichokuwa wamekibeba and whom God they have made them to be. Mungu akiwaangalia au Yesu akiwaangalia anaona location waliopo, watu walio surround au vitu vilivyokuwa vina surround haviendani na training aliyofanya kwao. Kwa sababu kumbuka, they were trained to minister to people. Lakini Peter yuko pembeni ya bahari. Lakini hichi ni kitu ambacho Yesu anakiona katika maisha yetu siku ya leo. Akituangalia anaangalia katika training ambayo umeifanya kama disciple wake, the training ambayo umeifanya katika maisha yako kwa miaka zaidi ya mitatu, Akiangalia location uliopo na unachokifanya ni vitu tofauti. Yani location yako na yani the capacity iliyoweka ndani yako na what you are doing is two different things. The location yako akiangalia ulipo na kila alichokiweka ndani yako. Kuna wafanya biashara wamepitia training ya kutosha. Na sisemi training ya kukaa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wafahamu kwamba the training of the Lord sio training ya kukaa darasani. Your life experiences. Huko ndo tunapopikwaga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo kwenye kupikwa. Sasa kuna watu tayari, kuna wanawake tayari miaka tayari zaidi ya mitatu wamekaa kwenye training. Mungu amesha impact knowledge ya kutosha kuhusu the principle ya business, juu ya ufalme wako unaendeshwaje. Tayari ameshapita training ya utumishi. Tayari ameshapita training ya kufanya biashara katika ile standard ambayo Mungu anataka wafanye. Tayari ameshakuwa trained, their mind tayari imeshavuka capacity kubwa kwamba hawawezi tena kukaa katika environment ya kawaida. Kuna watu tayari imekuwa zaidi ya miaka 3. Hiyo biashara uliokuwa umeanza kuifanya ukaona success, at one point it was lost, it was your school. Hiyo season ambayo umepita umepoteza, it was your school. Zile business contract ambazo ulifanya zikafanikiwa, also it's your school. Hizo ni shule ambazo Mungu alikuwa anakupitisha. Namna ya kuhandle meetings, business meetings, namna ya kuexchange goods. Na yani hizo zote zilikuwa ni training ambayo Mungu alikuwa anakupitisha. Lakini sasa watu wapendwa wengi wanadhaniaga kwamba kila mpito ambao ni mbaya ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa pepo kwa sababu pepo anafanya uharibifu. Lakini nyuma ya pepo, let's look at Job. Ule mpito ambao Job alipita, God allowed, but what was he looking for? Promotion for Job. Lakini tunaona from the time ambao alipitia ile training yake, sawa, na ile transformation ambayo Mungu alikuwa anaifanya, Job alifika sehemu akamwambia Mungu, no, nilikuwa sikufahamu, sasa hivi ninakufahamu. Mungu aliona kwamba Job, I want to expand Job. I want to expand. Lakini how can I expand? He must lose. He must understand what it means to lose because he always had things. He must understand what is an attack looks like. Kwa sababu hajawahi kupata attack katika maisha yake. He must understand. Ili kesho kesho kutwa akikutana na watu ambao wana changamoto za attack, anajua namna ya kuminister. Sasa Yesu akikuangalia leo, kuna watu hapa tayari wanatakiwa kwenye season za ndoa. Honestly wako kwenye season za ndoa. Lakini Yesu akiangalia training, umepitia training ya mahusiano, kweli alikuwa magumu. Jamani, maumivu ya relationship ni magumu. Lakini sasa katika ile training there was a lesson that God was teaching you. Kwa sababu alijua sio mvumilivu. Wewe ni yule binti ambaye you know what, I can get any man. Sasa ukapitia sehemu ambapo ulichapwa hatari. Lakini sasa Mungu anafahamu. Anafahamu kwamba kwa namna ambavyo amekutengeneza, amekudesign, lazima uwe na utumishi wa ndoa, mahusiano. Kwa ilibidi upite hiyo shule, ujue maumivu, ili mtu mwingine akija anahitaji counseling, you know how to counsel. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa hujapita. Jamani, kuna utofauti wa maarifa ya kichwani na maarifa ya experience. That is true. Lakini experience ndio ina nguvu. Mtu akija kwake kwambia, you know I am heartbroken, somebody left, you know kile kichapo ulichopata, you know, ndugu yangu, acha kabisa, I'm sorry. I'm sorry, just talk to me. Talk to me. Hautakuwa unamwambia kwamba ni kielele chako, kwa nini umejipelekesha? Because you know. Lakini kuna mahusiano mengine ambao watu wamepitia especially kwenye ndoa. Lakini kwa sababu katika hizo experience kuna namna ambavyo Mungu aliona past experience hizo ndoa, ilibidi akushape in such a way kupitia wewe ndio utakuwa pillar ya hiyo ndoa. Kwenye familia ukionekana utaonekana wewe ndio una stability kwenye hiyo ndoa. Lakini sasa katika mapito yaliyopita, pale ambapo sasa Bwana anataka kukudhihirisha wewe ndio star kwenye ndoa ya kwenye familia. Uko kwa wazazi wako. I'm telling you. Changamoto ni pale ambapo ni ta breakthrough tuna give up. Pale ambapo Mungu anataka kutudhihirisha kwamba yes, everybody they've been laughing at you kwamba umekaa kwenye ndoa na unanyanyaswa na umevumilia. Pale ambapo Mungu anataka kuthibitisha kwamba yeye ndio amekuweka kwenye hiyo ndoa, wewe ndio mke sahihi, wewe ndio unatakiwa ukae ujenge familia. Pale ambapo Mungu anataka kukuthibitisha na maombi ulioomba miaka 3, chwapa kwa mama.
Sasa this is what is happening now. Kuna watu ambao Mungu akiwaangalia kwa safari ambao wamepitia kwa miaka waliopitia na ujazo na how he has created them and shaped them, anaona wako kwenye location ambao sio sahihi. Hawapo. And they are his disciples. Sio kila mtu ambaye anapitia maumivu magumu magumu sio kwamba sio wa Yesu. Ni wa Yesu. Ni wa Yesu. Kwa kuna mabinti sasa hivi wako club. Maana club, they're in the season of marriage, wako clubbing. Yesu akiwaangalia, the Bible says who has found a what? A wife. Tayari wako kwenye wife status. Lakini kwa changamoto za mahusiano wako clubbing. Yesu akiwaangalia clubbing, the man is coming not finding a wife. Na changamoto sasa, kwa sababu umeshapita kwenye hiyo season, ukiwa kwenye hiyo muziki, is this music too loud? Wenzako wanakuambia it's not too loud. We vipi? Yaani kwa sababu tayari the way you are shaped, the way kuna namna ambavyo uliona waliokuzunguka, you can't relate anymore. You are not enjoying the same things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii ni changamoto ambayo Yesu anaiona katikati yetu leo. I am talking to the disciples of the Lord. I'm talking to them. I'm talking to the one who have gone through training. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa kama namna ambavyo Yesu alimwona Peter yuko out of place, kuna watu leo hatuko kwenye sehemu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo lazima turudi kwenye location. Hallelujah. Tuendelee mstari wa pili na watatu.
Yohana 21 mstari wa pili. Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli Kana ya Galilaya na mwana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwako pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka, wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu ni Peter, ka experience training ya miaka 3. Anajua kukemea pepo na pepo kutoka. Anajua kuponya wagonjwa. When he put his hands on the sick, they are healed. Anajua namna ya kuminister to people because at one time they were sent to minister and they came back with results. Ni mtu ambao tayari alikuwa ameshapita sehemu ya experience ya kutosha. Lakini tunaangalia kitu cha kushangaza ni kwamba alikuwa hayuko kwenye location ambayo sasa sio sahihi. Na the result of not being in location ambayo sio sahihi, akajikuta anafanya vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya. Sasa ukiangalia kuna wengi mnaoniangalia hapa. The reason why nothing is working in your life, nothing is working at the moment in your life, ni kwa sababu hauendani na ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na unachokifanya, you know you are a business person. Mungu amekuumba kuwa financer in the kingdom, sawa? Lakini Mungu akikuangalia sasa hivi anaona uko a secretary, sawa? You are busy, you are a secretary, you are admin. Yani ule ukubwa wa grace na unachokifanya haviendani. And because haviendani, you are not getting anything. Kwa sababu Peter now yuko anafanya fishing, but he is not getting anything. Manake hana anachokipata kinachobadilisha maisha yake. I want you to think how serious this is. Kwa sababu Mungu hayuko kuchezea grace ambayo ameweka katika maisha yako. Lakini Mungu is not wasteful. Hayuko tayari kuwaste ile ability ambayo ameweka ndani yako. He is not like that. Hayuko tayari wewe uendelee kusema kwamba wewe ni loser. Hayuko tayari wewe kupitia hizo dharau ambazo umepitia. Hayuko tayari. Sasa nikawa naangalia Peter. Peter yuko kwenye bahari, anafanya fishing. Na kumbuka hiyo ndio ilikuwa ni his previous job. Bwana Yesu asifiwe. Yes, how many of you are doing your previous jobs? Kwa sababu kuna watu hapa wamerudi based na changamoto walizokutana nao, wamerudi kufanya kazi ambazo Mungu ameambiwa asifanye. Ukiangalia when Peter was called, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anaitwa Simon Peter. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anamkuta is fishing, akamuita kuwa his disciple. That was his qualification then. Lakini based na training aliyopata, and I have to stretch this, kwa sababu lazima ujitambue wewe ni nani sasa hivi, not then. Watu wengi tunatembea na past status. Yaani mimi leo hii nikaa nijiite I'm a statistician. Si Yesu atazimia. I'm telling you, kwa sababu I'm no longer there.
I am no longer kwenye ofisi ya kucapture data. I'm no longer in office kwenye analyzing data. I'm not in a place now yani the training ambayo ameifanya ndani yangu, siwezi tena kujirelate na who I was then. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu he doesn't see me that way. Kwa training ambayo nimepitia, hanioni kama statistician. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawaza, nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kulikoni huku? Kwa nini Peter yuko na fish fish fish? Kwa training alionayo. Kwa sababu kikawaida, you just imagine grace ya Peter. Nani hataki kama mtumishi kutembea katika ile grace? Kuna mtu anataka kuwa na grace ya Peter arudi fishing? Kuna mtu amekaa namna vile na Yesu, beni beni namna hiyo. Alafu kweli anarudi, what was happening with Peter? Ilibidi sasa nikae na Roho Mtakatifu nimuulize. Roho Mtakatifu akaniambia, hebu angalia introduction ya verse number 3. Akaniambia Simon Peter aliwaambia nenda kuvua samaki. Akaambia look at that identity ambayo inatambulishwa kwenye huo mstari. Ukiangalia hapa neno la Mungu linasema kwamba mtu ambaye tunamsoma katika hichi kipindi au season, na mwandishi anamrekodi kwa sababu anamrekodi kwa sababu ndo anatambulika hivyo, si ndio? Anasema anaitwa Simon Peter. Lakini nataka ufahamu, kumbuka Yesu wakati anamuita Peter, anamtoa kuwa fishers of fish, anamtransform. Sasa yuko kuja kumtransform. Yesu alimbadilisha jina. Let's go to that place. Tusome Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19.
Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati Yesu anamuita Peter, Simon Peter, huyo sasa Peter, in the course of time, based na kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka Peter alifanye. Kumbuka Peter alikuwa anatambulishwa kwa majina mawili, Simon Peter. Bwana Yesu asifiwe. So during the time of the training, though Peter alikuwa na majina mawili, kulingana na kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka Peter alifanye, kitu ambacho Yesu alifanya, alibadilisha, alitumia jina hili moja la Peter. Katika yale majina mawili akapick one, akamwambia wewe ni Peter. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile jina Peter, ukiangalia nyuma yake, neno la Mungu linasema kwamba wewe ni Peter, na kupitia wewe nitafanya nini? Nitajenga kanisa langu. Manake sasa ile nyuma la lile jina Peter kulikuwa kuna uwezo wa kuestablish kanisa la Yesu. Jina lile nyuma lile jina Peter kulikuwa kuna uwezo wa kuovercome every power of darkness, kwa sababu alimwambia kwamba hakuna nguvu ya giza ya kuzimu yoyote inaweza kuprevail against you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you can imagine kwamba it's a name, lakini nyuma ya lile jina, it's a name, it's an identity. Lakini nyuma ya lile jina kulikuwa kuna nguvu, kulikuwa kuna uweza, kulikuwa kuna authority. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza, maanake mpaka hapa wakati mwandishi anaandika, kuna namna ambavyo Peter was suffering from his identity. Alikuwa hajui yeye ni nani, whom they should refer him to as. Sasa ukiangalia Yesu anamuita Peter based na kusudi ambalo ameweka ndani ya Peter, now as his disciple. Bwana Yesu asifiwe. Sio then alivyokuwa fisher.
Na during the course akamwambia kwamba wewe sio Peter. Kuna watu hapa tayari Mungu ameshaambia nyinyi ni wakina nani. You know. Katika miaka yako ya training you know who you are now, you know. Lakini sasa changamoto iko hivi. Kuna ile suffering ya identity crisis ambayo inaendelea, inakuaga sana kwa wanawake. Jamani, wanawake to live and to sacrifice ni changamoto. Ukiangalia wanawake wengi hata pale ambapo wanatakiwa kuolewa, when they just hear changing of their name, acha kabisa. Nani abadilishe jina? Kwani nadanganya, si ukweli? Lakini kabla sijaenda kwetu, tumwangalie Peter. Peter, based on the confusion ya jina na kuendelea kutembea na lile jina ambalo lilikuwa kwenye past, unaona ni jina ambalo lilimpull back kufanya kile ambacho alitakiwa afanye tena katika ule msimu. Sasa nikawa nawaza kwamba Peter alikuwa anawaza wateja wake wa samaki, itakuwa kabisa itakuwa yani alikuwa anawaza wateja wake wa samaki. Lakini sasa tayari alikuwa kwenye dimension na tofauti sana, kwa sababu Mungu alivyokuwa amemtengeneza, alivyomtengeneza, hayuko tena kudeal na, he was supposed to fish people for the kingdom. Is not the kingdom greater than being a fisher? Yani ukivuna watu kwa Yesu, the Bible says kwamba malaika wanakushangilia. Unajua maana kushangiliwa na malaika, baba, God is happy. Hakuna namna ambavyo hata kuwa reward. Lakini tukiangalia Peter was confused. Na hichi ambacho kinatokea, it is very hard for us to leave our past names. It's very difficult. And I am a testimony. It was very difficult for me to leave my job, to leave that statistics. It was hard. It was, ngoja kwanza, ngoja niweke vizuri. Issue was not to resign that job. Issue is not to change your name that I am no longer. Issue is the Lord to make sure kwamba ile identity and I remove from your spirit. That is the hardest part. Pale ambapo you no longer think of your past job. Kwa sababu kwenye training you don't have an income. Huna. And when you mnaelewa sana. You don't have an income. Huna. And then when you look back, you see what that income was making in your life, how it was transforming in your, you could see how impact it was making to your life. And then the Lord is calling you to be his disciple. And you see that you are looking like a loser. I know what it means. I know. I know. I know what it means to be a disciple of the Lord. I know. I know the sacrifice. I know what it means to be looked at. And people look at you like a loser. I know that very well. I know it. Kwa sababu Peter alikuwa na suffer the same thing. When I looked at Peter, I could relate to him sana kwenye Biblia kwa sababu Peter alikuwa ana struggle, ana struggle. Ana struggle kuvuka sasa kutoka no longer to be identified as a fisher, ku identify as disciple. He was struggling with that. He was struggling such kwamba akajikuta anarudi kufanya vile ambavyo Bwana Yesu alikuwa hataki afanye. Na hichi ambacho kinatokea, people they don't know the blessing that comes behind the change of a name or change of identity. Bwana Yesu asifiwe. People they don't know. Kwenye macho ya kawaida mtu anaweza kukuona you're a loser. Lakini kiuhalisia kuna baraka ambazo tayari zinaambatana with your new identity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Peter by then katika ile jina la Simon Peter alikuwa making all type of mistakes. Peter ni yule alikuwa anaropoka ropoka. Simon Peter. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa hana stable. Yaani leo anaropoka anaropoka kwamba Yesu yuko zake ana chat na Musa na Elijah. Anasema jamani watengenezee nyumba hapa. Huyo ndo alikuwa ni Simon Peter. Lakini you know what is interesting? Yesu alimtaka hivyo hivyo. Yesu alimtaka na kuropoka kuropoka kwake hivyo hivyo. Alimtaka kwa sababu alijua kwamba in the course of 3 years he won't be the same Peter. He knew that. Kwa sababu some of you mnajidisqualify kwamba you are not a disciple of the Lord because the way you are. Leave him. He knows why he has chosen you. Bwana Yesu asifiwe. He knows why he has chosen you. Kwa Peter alikuwa kwenye check ya identity. He doesn't know. Aende by Peter kweli vile ambavyo Yesu ameahidi kwenye name Peter vitamanifest katika maisha yake. He was not sure. And many of you, you can relate to Peter. Kwa sababu though the Lord has called you to be a kingdom financer, but katika ile ahadi aliyokupa na ule ukubwa, you are not sure. Kwa sababu ulipopita ni pagumu mno. You don't have faith kwamba kweli hilo jina ambayo amekupa, now that you are aware you are a kingdom financer, na training ambayo amekupitisha, you are not sure kwamba kweli hilo jina lita make mabadiliko katika maisha yako. You're not sure. And because of that you have settled for less. You are living chini ya kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi bado tuko attached Attached to the past, attached to who we were. You've gone through a lot of training kwenye biashara. Sasa hivi uliopo katika nafasi ya kazi hautakiwi kuwa hapo kwa sababu the knowledge that you have, you are supposed to be the boss. You are supposed to be the boss. Lakini Yesu akikuangalia, you are still doing a secretary's job. Uko kwenye sehemu ambayo unatakiwa uwe kwenye promotion yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We have to be really realistic kwa sababu Yesu anataka tufahamu maisha ambayo tunaishi sasa hivi sio kusudi ambalo ametegemea, alikusudia katika maisha yetu. It's not. Sio, we are living below his standard. The reason why you are struggling na watu ambao unafanya nao kazi sasa hivi, kwa sababu tayari umevuka standard ya kuhang with those people. Hawakuelewi the way you are doing your work. Hawaelewi kwa sababu ulichokibeba hakiwezi kuaccommodate them. So you need to shift. Bwana Yesu asifiwe. Leo huko ndani Yesu anaenda kushift. Kwa sababu he is not wasteful. I have to say kwamba Yesu is not wasteful. Lazima ushift. Ukae katika ile location na ile sehemu ambayo Yesu anataka ukae. Sasa yamkini uko kama Peter, especially wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Peter alikuwa na changamoto ya jina. Lakini sasa nikamwambia Yesu, sawa Peter naelewa, sisi wanawake how is it related to us? Yesu akaniambia kwamba wanawake wameumbwa kubadilishwa majina. Bwana Yesu asifiwe. They are designed to their names to be changed. And kiuhalisia this is very important for you. Kwa sababu ukimwangalia, let's say, tumwangalie Sarah. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa nani? Sarai. Lakini angeng'ang'ania na ile Sarai. Ona jina la Sara limebeba baraka, limebeba uzao, limebeba leadership. Bwana Yesu asifiwe. Angekaa wakati wa kubadilishwa jina angesema mimi sitaki kubadilishwa jina, angekuwa pale. Leo hii angekuwa the mother of all faith. Tungemjua Sarah. Upo hapo. Bwana Yesu akikuangalia ni crisis. Wewe ni mpishi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtumishi. Uko kwenye hizo identity tatu. Hakuelewi, yani you know the training that you have gone through, your training ya utumishi. Lakini akikuangalia, he sees you. Mguu mmoja una tap business, mguu mwingine una tap mapishi, yani uko, you are everywhere. Lakini kuna jina moja ambalo jina nyuma hilo jina ndo kuna mamlaka, ndo kuna nguvu, ndo kuna uwezo, ambao sasa nyuma ya hilo jina hautakuwa unapambana na majini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyuma ya hilo jina tayari kuna blessing ya uzao. Hautakuwa unapambana na issue ya poverty kwa sababu nyuma ya hilo jina kuna the blessing. Sasa kuna wale ambao sasa wanapenda kung'ang'ania the past. Let's say plus tulipotoka kwenye familia zetu. Ambapo sasa tukiangalia, nikaanza kumwaza Rebeka wakati anaenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kusema kwamba mimi kwetu Bwana na vitu nimetoka, we are rich. Tuna uwezo. Huko napoenda kwa nini nibadilishe jina langu Bwana? Lakini tukiangalia Rebeka wakati anafuata kule, kumbuka alikuwa na ng'ombe na mbuzi, si ndio? Lakini wakati anatuma ule mjakazi kwa ajili ya yeye kwenda kuolewa na Isaac, the Bible says Bwana yule mjakazi akafungua pochi, akachukua dhahabu, akaanza kumvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukiendelea kung'ang'ania hilo jina lako huko la single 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 ambalo haina identification yoyote ya marriage, I'm telling you hauwezi kuenjoy dhahabu za Isaac. I'm telling you. Hutaweza kuenjoy dhahabu za Isaac kwa sababu kwa babako kuna ng'ombe na mbuzi. Yes, you'll eat and you'll sleep. And I want you to understand, this is, I'm talking about the name. Kwa sababu kuna wanawake hawataki kuachia majina ya kwao. They don't want. Lakini sasa unakuta even your battle is hard. Kwa sababu sasa unapambana sia mchao, sia Kyando, pa mizimu ya mchao, pa kia Kyando hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Si bora fight moja ambalo unajua nyuma yake lina mamlaka ya kushinda, si ndio? Sasa imagine mimi nimeolewa na mtumishi, thank God. Lakini ona nyuma hilo jina utumishi, najua mume wangu he has the authority. Mungu amempa. Kwa hiyo ninajua kwamba hakuna namna ambavyo based on that authority mizimu ya kwetu ikija najua nitapambana. Sasa kuna namna ambavyo wanawake hichi kitu hawakifahamu. Na hichi kitu kimekuwa kinaleta changamoto katika maisha yako kwa sababu you are moving with two names.
You are moving across with two names. Sio two names tu katika profession ambayo Mungu sasa anataka you to step in, lakini hata kwenye ndoa, you are not willing to give up that name, and that name is costing you. Look at the grace ambayo Mungu ametupa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwaza kubadilisha jina, ujue kwamba sio tu uwezo wa kubadilisha jina, lakini sisi vivyo ndani yetu tukiwa willing kubadilisha jina, tutaweza kubadilisha watu majina. Au bora hujanielewa vizuri. Let's imagine kwamba mwanaume anakuja kwako anataka kuoa. Manake wewe mwanamke ndio unaenda kubadilisha jina la yule mwanaume kumuita mume, si ndio? Usipokubali atakubaki kuwa mwanaume. Wewe mwanamke ndio Mungu amekupa uwezo wa kubadilisha mume wako kuitwa baba, sio wewe? Yes, manake ndani yetu sisi, not only God has given us the ability sisi wenyewe kwamba tunaweza kubadilisha majina, tunatakiwa kubadilisha majina, lakini vile vile sisi tuna uwezo wa kubadilisha majina. We can change status za watu. Yes, it is within us. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke ambacho watu hawajui kwamba this is your strength. Kwa sababu akikuangalia wewe anaona kuna changamoto ya poverty. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kupitia wewe you are able and you are capable kuchange your status ya poverty huko unapoenda. Mtu ambaye ana neema ya kuchange status ya maisha alionayo ni wewe. Kwa sababu kuna wanawake wanasubiri kwamba I will get married and my life will change. Na Bwana Yesu anakaa na kuangalia, yeah, yep. Where you keep waiting until nitamtuma Sia akatransform your mind. It is given within you. Wewe ndio hiyo na ability ya kuchange. Hiyo neema, hiyo grace, hiyo title ya Kingdom Finance ni title ya kubadilisha uchumi wa maisha yako, sio tu wewe na familia yako. It is your responsibility, not your husband, not the man who is to come. It's you. Hakuna verse nayo kama inavyosema utajiri na heshima uko mkono wa kushoto. Na mimi nikijiangalia niko mkono wa kushoto. Na wewe uko mkono wa kushoto. Sasa hebu tuambieni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa maana yake wakati wewe unakaa unamsubiri Bwana Yesu, yule Bwana aniletee gari, anakuangalia wewe ndio unaenda kubadilisha status ya gari kwenye maisha yenu. Wewe unataka kuishi kwenye gorofa, wewe ndio unatakiwa ubadilishe status ya kuishi kwenye gorofa. It is you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nasoma hii, I was very interested wakati Yesu aliponiambia hili jambo. Akasema unajua kuna wanawake kweli wako kwenye ndoa wanateseka, their husband they are cheating and kwa sababu I pray na nawazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ambayo inamfikia Bwana Yesu ni kwamba the reaction mnaofanya sio sawa. If you have this mindset kwamba you have the ability to change status. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke anaokuja kwenye maisha yako, she is a concubine. Sawa eh? Ni nani anaitwa kwa jina la Kiswahili? Hawa? Hawana. Acha kabisa. Hawana. Sawa eh? Sasa ukijua una status ya kubadilisha jina na unataka kuhakikisha kwamba huyu mwanamke ambaye yuko kwenye picha, you want to change the status of what is happening. Kwamba ana title tayari ni hawana. Sawa eh? Au mchepuko. Hey. Sawa. Sasa tunataka huyu mwanamke abadilike kutoka kuwa mchepuko katika ndoa yako, sawa, arudi kuwa kama ni single, she should be single. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ampe wa kwake. So you know when God was looking at me, akaniambia angalia hichi kitu. Sarah mara kwanza she made a mistake. Hagar alipokuja kwake akaanza kuleta machafuko chafuko, alichukua hasira akafanya nini? Akamfukuza. Si ndio eh? Kwa sababu bana Sarah alikuwa hajajielewa vizuri. Sasa baada ya Sarah kujielewa nafasi yake na status kwamba aha, huyu kwanza nimekuja, she's a servant hapa, sawa, nimetaka amsaidie mume wangu lakini she's taking advantage. Oho, what is way to walk this status? Yani sasa sio tu asiwe tu hata servant, atoke, atoke, I exit my marriage. Then she discovered kwamba aha, kuna blessing ambazo zinatakiwa kuwa inherited. Yani hili jina lina baraka, hii ndoa yangu ina baraka. So what she did, hakufight, akaenda akamwambia Abraham, wana, this woman and the son cannot inherit what is ours. She can't inherit our blessing. Yesu na Mungu alivyoona kwamba huyu mwanamke anajielewa, I'm telling you, wakati anaongea na mume wake, Mungu akamwambia Abraham, listen to your wife. Manake she was saying, I'm going to change your status. So You cannot also be a princess in this house. Who are you? Your son cannot be the firstborn in this house. My Isaac is the firstborn. Ana inheritance ambayo ni halali yake. Based na the sacrifice that I've made to change my name to be changed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishajua hizi vitu kwenye Biblia, hutakuwa unatumia nguvu. Ukijua kwamba wewe una uwezo wa kuchange status hata za watoto wako shuleni. Una uwezo wa kumfanya mtoto wako kuwa the head and not the tail. God has given you that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho Peter alikuwa na struggle nacho. Na ni hichi kitu ambacho wanawake wana struggle nacho. They don't know kwamba umeumbwa kubadilishwa. Lakini vile vile katika ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako kubadilishwa, lakini vile vile hii transformation inakuwezesha vile vile na wewe kubadilisha, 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 kubadilisha. Sio tu utabadilisha, lakini hata vile vile ambavyo utakavyovizaa vitakuwa na uwezo wa kumake a difference. Kumbuka tuko kwenye neema ya kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia katika ule uwezo ambao Mungu ameweka wa ku change title, Bwana Yesu asifiwe, kubadilisha, utagundua kwamba hata ambacho Mungu atakizalisha kutoka kwako kitakuwa na nguvu ya kumake an impact. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana kuangalia Biblia na mifano ya Biblia kwa sababu naamini kwamba iko kwenye Biblia, sisi tujifunze. Nje mtaanza kusema kwamba she's a lying. Lakini let's look at these women, sawa eh? Tukiangalia katika status ambayo Mungu aliwapa the Levites, Walawi, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa ni watumishi. Neno la Mungu anasema kwamba Walawi walivyokuja pamoja, aliozaliwa ni nani? Ni Musa. Lakini Musa, who was he? He was the one aliwatoa wana wa Israeli kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Manake hata kile alichokizaa kilikuwa kinaweza kuchange status ya watu kutoka status moja kwenda nyingine, kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa hiyo blessing ambayo Mungu amekupa ndani ya hiyo title, sasa tuongelee. Kwa sababu sasa Mungu akikuangalia, you are no longer a girl, you are a wife. Sawa? Na Mungu anataka uingie kwenye ndoa kwa sababu nyuma ya hiyo ndoa, nyuma ya hiyo wewe kwako wewe, nyumba ya hiyo the blessed name a wife. Mungu anajua kwamba kuna blessings ziko attached to that name ambazo ukiingia nazo kwenye familia, wewe ndio unaenda kuwa the breadwinner kwenye familia. Wewe ndio unaenda kuwa Joseph kwenye familia. Wewe ndio unaenda kuwa Isaac kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini zile baraka ambazo Abraham alikuwa nazo, it was because of Sarah was next to her. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima sisi kama sisi tukubali mabadiliko. Tukubali kwamba sasa hatuko ile sehemu ambapo tulikuwepo before. Tukubali kwamba Yesu anataka ufahamu that you have come to the full cycle of your life. You are no longer then, you are now. And when God is looking at you now, anakuangalia, you are not just any businesswoman, you are a kingdom financer. Unajua kuna utofauti ukisema I'm just a business and I'm a kingdom financer. Kwa sababu ukisema kingdom financer, heaven is backing you up. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye biashara kitamanifest kwa ukubwa. Ukiwa kwenye kampuni yako sasa, unajua kingdom financer tumefocus tu kwa wale ambao wanafanya biashara, lakini hata ambao Mungu amekupa uwezo wa kuanzisha kampuni, you also a kingdom financer. Maana yake ni unatakiwa kutumia ulicho nacho ku establish ufalme wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo neema ambayo Mungu amekupa nao sasa, you are not just employer. Umetoka sasa kuwa employed, you are equipped to start your own company. You are equipped. Bwana Yesu asifiwe. You are equipped. Hauko sasa hivi kwenye mazingira ambayo Yesu anataka kuendelea, uko behind the desk, unafanya unabonyeza keyboard, keyboard, keyboard. You're not there. Kwa sababu we are here to serve. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutrain to serve his purpose. Na hiyo purpose imefungwa kwenye muda. Sasa when are you going to boldly say that I'm a kingdom financer? Ili hata zile uwezo ambao uko ndani ya hiyo neno ikutetee, jina ikutetee. When are you going to stay in the status kwamba wewe ni mtumishi, ili Mungu sasa katika ile neema ya utumishi aweze kukusaidia, I fight for you? Kwa sababu lazima tuangalie katika haya maisha, status tulizozaliwa nazo sio zile ambazo tunatakiwa tufe nazo. No. Tukimwangalia Peter, he was a fisher first. Alikuwa na fish fish. Lakini Yesu alimtransform for men, for his kingdom. Lakini sasa kuna watu tayari wameshapewa majina, wameshabadilishwa, wameshakuwa transform, lakini Mungu akiangalia hawako kwenye location sahihi. But also they are not doing what they are supposed to do.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini wakati Mungu amenipa hili neno, akaniambia kwamba kuna season inafika watu inabidi wa shift. Wa shift. Wa shift kufanya ile kusudi walioitwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ushift. Kwa sababu hauko tena katika ile location ambayo Mungu anataka. Yaani uko kwenye location ambayo Yesu hataki uwepo. He doesn't want you to be where you are now. You are too big for that place. Uwezo wako ni mkubwa mno kwa hapo ulipo. He has equipped you. Huwezi kurelate na wale ambao wako single. Now you have already transitioned. Haupo tena kwenye status ya business woman. Now yuko kwenye status ya mtumishi. You're not there. Hauko kwenye status ya unemployment. Uko kwenye status ya kuwa employed. Hiyo miaka uliokaa bila kazi, it was just a season of transitioning. Kwa sababu katika eneo ambalo Mungu amekuweka sasa and where you are at. Ukiangalia Peter, ile decision alikuwa anataka kwenda kufanya fishing. When he just said, I want to go fishing, everybody followed him. Kwa sababu alikuwa katika level tayari, he needed to be a leader. Mungu ameshamtengeneza, Yesu amemtengeneza sio tu kulead, lakini vile vile also to make disciples. Sasa ukijiangalia wewe, utagundua umeshapika kisasa, umetengenezwa haswa miaka. Sasa hivi wengine ni miaka karibia 6. Unamwambia Yesu, lini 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 mimi sasa nitaanza kufanya ile kusudi lako? Yesu anakuambia, yeah, ulikuwa unatakiwa ufanye last year. Lini lini sasa mimi nitaingia kwenye ndoa? Akikwambia you were supposed to be enter in marriage 3 years back. Lakini look, location yako haupo kwenye sehemu ambapo una attract wanaume ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Haupo. Ukiangalia wanao kusurround, you know you are supposed to be a businesswoman, lakini wanao kusurround, none of them the business people. Hakuna hata mmoja. Sasa Yesu, neno la Mungu anasema alijidhihirisha kwa wanafunzi wake. Maanake alikuwa anataka sasa kuwa introduce finally, kujua kwamba wao ni wakina nani, lakini kuwaingiza kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka uwezo wa sisi wanawake mkubwa ndani yetu. Lakini changamoto ni kwamba bado tunang'ang'ania the old of us and we don't want to step into the new of us. Bwana Yesu asifiwe. We don't want. Tuna reso hapo ndo changamoto. Lakini ndio maana hata Mungu ametupa ile title kwamba ni nguvu ya kufanya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa Mungu atafanya kwa uwezo wako kukusaidia kukushift. Kwa sababu akikushift kwenye Mungu wa roho utashiftika haswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye season yako, hakuna kitu kizuri kama to know that you have come to the end of your cycle. You have come to a place wewe unatakiwa ukakae katika ile nafasi sasa. Wewe ndo lead others. When we look at the Bible towards the end, neno la Mungu linasema kwamba Yesu akazungumza na Peter. Akamwambia sasa, Peter, nenda kalishe kondoo wangu. Peter, nenda kachunge kondoo wangu. Peter, nenda sasa, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda. And I love the fact that kwamba Peter, wakati Yesu anazungumza na Peter, unakuta he was busy telling Simon, Simon, do you love me? Simon, do you? Because kuna namna ambavyo lile jina la Simon, kuna namna ambavyo lilikuwa linamfanya Simon I feel guilty. Lakini Yesu alikuwa anataka kumhakikishia kwamba you know what, this name doesn't matter. Baada tu ya pale ambapo anamwambia kwamba do you love me, feed my sheep, tunaona the right anasema and then Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro. Petro ambaye sasa baada ya Yesu kukaa naye na kumrelease, ndio huyo Petro sasa akaenda sasa akaestablish a church in Rome. Ndio huyo Petro tunamfahamu leo kwa sababu alikaa akaandika vitabu viwili kwenye Biblia. Ndio huyo Petro kwa sababu alikaa katika ile nafasi yake. Ile jina Petro, nyuma ya jina Petro, kumbuka neno Mungu alimwambia kwamba I will build my church through this name. I will build my church.
Maana hilo jina alilokupa ndio jina ambalo litakuwezesha ku build a business. Hilo jina ambalo mkupa once you are called, I'm an accountant, I'm an accountant, I'm doing financial. Lakini sasa Mungu anataka ku establish your own company. Kwa sababu tunajua tunavyovipata tunapotoka huko it's limited, si ndio? It's limited. Huwezi kutegemea mshahara wako. Ndio hapa sasa mtumishi jana anasema kwamba unatoa hela unaikunja kunja isionekane. Why unaikunja kunja? Kwa sababu kuna namna ambavyo you don't have confidence with what you are giving. Lakini ukiwa na the right identity, ukatembea katika ile identity, ukakaa katika ile nafasi base na ule ukubwa ambao Mungu ameweka ndani yako, hautakuwa unakunja kunja hela. Hautakaa unaishi maisha ambayo unaishi leo. You won't. Lakini the secret ya kubadilisha maisha yetu, it's given to us women. The secret to change maisha ya society leo, it's given to us women. Sisi ndo tunaweka mabadiliko. I'm telling you, bila mwanamke hivi Mungu alivyokaa akasema kwamba anahitaji kuwa na msaidizi. Tumeenda kwenye vipengele vingi mno. Bwana Yesu asifiwe. We are more than just giving physical birth to kids. Lakini Mungu akituangalia anatuangalia sisi ndo tunatakiwa tubadilishe uchumi wa familia zetu. Sisi ndo tunatakiwa tutoke sasa kuishi kwenye nyumba za kupanga, tuende kuishi kwenye nyumba za kwetu wenyewe. Sisi ndo Mungu ameweka uwezo ndani yetu, not anybody else. Sasa Mungu anataka uende ukakaa katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. God wants you to step into your place of destiny. Kwa sababu sasa hakuna tena muda wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna muda wa ziada. He has equipped you. He has trained you. Miaka mitatu, now he has to release you. Some of you, to release means change the location. Some of you, release means change the place of your workplace. Some of you, release means getting that promotion ambayo Mungu amekupa. Some release means even the change of mkoa. Mtaenda sehemu ambapo Mungu anataka muende. Kwa sababu anajua katika ule ukubwa mtastawi. Hiyo location itaweza kuaccommodate ule ukubwa ambao ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tufike sehemu tuache kukaa kwenye sehemu za kuminyaminywa, si ndio? You are too big to live the life you are living now. Mungu ameshakuandaa, ameshakutengeneza. Sasa natamani tuende mbele za Mungu. Waimbaji, naomba mbele. Mimi hapa kiuhalisia, the power to shift you, it's only coming from God. It's only Him. He needs to shift you to the right location. Kwa sababu sasa ni wakati wa kutumika katika ile kusudi ameweka ndani yako. The place you are at haiwezi kuaccommodate potential ulionayo. Haiwezi. Sasa mimi ninajua kuna wanafunzi hapa Yesu amezungumza nao siku ya leo. Kuna wanafunzi ambao wameandaliwa tayari kwa kusudi. Kuna wanafunzi sasa hivi wanabidi wa exit wakafanya kusudi. Na hao ni Mungu ambao anaenda kwa shift jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua. You know jina ambalo Mungu anataka utembee nalo nao. Wewe ndio unajua jina gani unatakiwa utembee nalo. People they are supposed to identify you as who. Unajua sasa hivi mpaka sasa hivi wewe unatakiwa uitwe mama. Unajua sasa hivi unatakiwa ndio uitwe mke. Hilo jina ambalo watu unatakiwa uitwe nalo sasa hivi. Wewe ndio unatakiwa uitwe mkurugenzi. Wewe ndio unatakiwa uitwe manager. Wewe ndio unatakiwa uanzilishe hiyo kampuni. Wewe sio mtu mwingine. Wewe ndio unatakiwa uwe, yani Mungu amekuequip kubadilisha hata status ya changamoto iliyoko kwenye familia yako ya poverty. It is you, nobody else. Huu ni wakati na ni wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga sehemu ambapo hata tukiwa tunafanya exam, hakunaga sehemu ambapo tunaweza kufika sisi wenyewe tukajua kwamba tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka dakika za mwisho unakuta bado tunasoma kwa ajili ya mtihani. Tutasoma mpaka tunaingia kwenye mtihani tutasoma. Lakini nafika sehemu Yesu anataka tuende tukatende kazi. Because you are equipped now to work. You are equipped for the job. Nataka ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msimu ambao tunatamani kuzaa Vile ambavyo Mungu anataka kuzae katika ukubwa, lakini tunafahamu kwamba we cannot give birth based on the old identity ambayo tumebeba. Lazima tukubali kubeba ile identity ambayo Mungu anataka tutembee nayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo identity Mungu anaiona katika moyo wako. Waimbaji wataenda kuimba na mimi nitaenda kumruhusu Roho Mtakatifu. Wale ambao wanatakiwa kuwa shifted, our shift. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye upendavyo wewe.
Kama upendavyo.
Leo nimesogea hapa Bwana
Mungu, ninakuja
kwako, unifanye upendavyo. Bwana, nifinyange,
I want you to sing.
nifinyange, unifanye, ninaomba Bwana nitengeneze, oh, nitengeneze, tengeneze, unifanye upendavyo, niko hapa Bwana.
Unifanye kama upendavyo. Upendavyo.
Yeah.
I want you to sit. Naomba ukae. I want you to relax. Ule wimbo. Jehovah Shammah. I want you to think. Nataka ukae utafakari. Bwana Yesu asifiwe. They are going to sing this song. Baada ya hapo nitamruhusu Roho Mtakatifu akuweke kwenye location sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako ulipo, mwabudu. I want you to open your heart. Sitaki uwaze zaidi ya kile ambacho Mungu amesema na wewe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. I don't want you to think of anything else kwa sababu kuna kusudi lake anataka alifanye kupitia wewe, na amesha kuequip you for the job. Amesha kuwezesha katika ile kusudi ambalo unataka kulifanya. Hauko tena nje ya kusudi. Sasa hivi ni wakati wa kuingia kwenye kusudi lake. Hakuna mhudumu yeyote atafanya kuhudumu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Bwana Yesu akushift.
Shama, Jehovah Shammah,
Thank you, Lord.
Shama, uko hapa nasi. Shama, Jehovah Shammah,
Yes, Lord. Yes, Lord.
Shama, watutengeneza. Shama, Jehovah Shammah, Shama, watuonyesha njia, nguvu zako zinatenda, kinywa chako kinajibu, Roho wako
Nataka ufunge macho hapo ulipo. Tafakari kusudi la Bwana. Tafakari kusudi la Bwana.
mahali hapa
Tafakari kwamba umekuja to the end of your cycle.
nguvu zako zinatenda, mkono wako watukuza, Roho wako atawala mahali hapa Shama, nguvu zako
Ni wakati wa kufanya kazi. Ni wakati wa kufanya kazi. Ni wakati wa kuingia kazini sasa. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, he's here. Yes, Shammah is here. Shammah is here. Shammah is here. He's here to shift you. Yes, yes, yes. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him. Worship him. Worship him. You have come to the end of your cycle. Umemaliza miaka yako mitatu. Umemaliza miaka yako mitatu. Umemaliza, umemaliza, umemaliza. Ile miaka mitatu ya mafunzo imeisha. Ile miaka ya mafunzo imeisha. Ile miaka yako ya mafunzo imeisha. Ile miaka yako ya mafunzo imeisha, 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 imeisha. Imeisha sasa. Imeisha sasa. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Ule wakati wa kudharauliwa umekwisha. Ule wakati wa kuonekana mdogo umekwisha. Ule wakati wa kutoonekana umekwisha. Ule wakati wa kudharauliwa umekwisha, umekwisha. Umefika kwenye kikomo sasa. Umefika mwisho, umefika mwisho, umefika mwisho. Umefika mwisho. Umefika mwisho, umefika mwisho. Ule wakati wa kujulikana kama tasa, kama tasa, kama tasa, kwamba hakuna chochote ambacho unaweza kufanya kikafanyika. Ule wakati ambao umeonekana kama tasa, umeisha, umeisha, umeisha. Ule wakati wako umeisha, umeisha, umeisha. Ni wakati wa kuingia kazini sasa. Ni wakati wa kuingia kazini sasa. Ni wakati wa kuingia kazini sasa. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako sasa. Huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako sasa. Huu ni wakati wako. Bwana Yesu anasema leo hii amekuja kukuthibitisha. Amekuja kukuthibitisha. Amekuja kuthibitisha. Amekuja kuthibitisha. Kwa miaka mitatu umekuwa kwa mwanafunzi. Umekuwa mwanafunzi. Umekuwa mwanafunzi. Amekuja kuthibitisha. Amekuja kukuthibitisha. Huu ni wakati wako kuthibitishwa sasa. Huu ni wakati wako wa kuthibitishwa sasa. Huu ni wakati wako. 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 Yuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha sasa. Yuko hapa kwa ajili ya kukuthibitisha. Yuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha. Anasema wewe kingdom financer. Anasema wewe kingdom financer. Anasema it's time to shift. Anasema ni wakati wa kushift sasa. It's your time to shift. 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wale ambao wanatakiwa kushift, wale wanaotakiwa kushift sasa, wale wanaotakiwa kushift sasa, ni wakati wao, ni wakati wao, ni wakati wao, ni wakati wa shift sasa. Watoka sasa, watoka sasa, watoka sasa, watoka sasa. It is time to shift. It is time to shift. It is time to shift. Toka kwenye location sasa, toka kwenye location sasa, toka kwenye location sasa, toka kwenye location. Bwana Yesu anasema ni time, it's time for you to work. Umekuja kwenye full cycle, umekuja kwenye full cycle, umemaliza training yako, umemaliza training yako. It is time to shift. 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 Roho Mtakatifu, wale wanaotakiwa kushift sasa, wale wanaotakiwa kushift, wale wanaotakiwa kushift ni wafanyakazi, ni wafanyakazi, ni wafanyakazi, lakini wanatakiwa kushift sasa. Wanatakiwa kukaa katika zile nafasi ya promotion, wanatakiwa kukaa kwenye promotion zao, wanatakiwa kukaa kwenye promotion zao, wanatakiwa kukaa kwenye promotion zao. It is time to shift. Wanatakiwa kushift sasa. Eh Bwana, wa shift sasa, watoka kwenye hizo location, wa shift, wa shift, wa shift, wa shift. Hawa wafanyakazi wanatakiwa kushift sasa. Hawa wafanyakazi wanatakiwa kushift location, wanatakiwa kushift location, wanatakiwa kushift location. Roho Mtakatifu, wahamishe sasa, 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 wahame sasa. Wanatakiwa kuingia kazini, wanatakiwa wafanye kazi sasa, wanatakiwa wafanye kazi sasa, wanatakiwa wafanye kazi sasa. They need to shift now, they need to shift now. Wanatakiwa wahame, wanatakiwa wahame. Wana Ukuu ndani yao, wana ukuu ndani yao, wana ukuu ndani yao, wana ukuu ndani yao, wana ukuu ndani yao. Umeweka ukuu ndani yao, umeweka ukuu ndani yao, umeweka ukuu ndani yao, umeweka ukuu ndani yao, umeweka ukuu ndani yao. Wanatakiwa shift sasa, wanatakiwa kushift sasa, wanatakiwa kushift sasa, wanatakiwa kushift sasa. Roho Mtakatifu wa change, wanatakiwa kushift, wakakalia vile viti vya ukubwa, wakakalia vile viti vya ukubwa, wakakalia vile viti vya ukubwa. Wanatakiwa kutoka sasa, wanatakiwa kushift. They need to shift, they need to shift. Umetainiwa kwa miaka 3, umetainiwa kwa miaka 4. Ni wakati wa kuhama sasa, ni wakati wa kurelocate, ni wakati wa kurelocate. Wewe mfanya biashara, ni wakati wa kushift sasa, ni wakati wa kutoka sasa. Wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa. Bwana Yesu anakuhitaji. It is time to work, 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 it is time to work. Ni muda wako wa kuingia kazini sasa, ni muda wako wa kuanzisha hiyo biashara, ni muda wako wa kuanzisha hiyo kampuni, ni muda wako wa kuanzisha hiyo kampuni. It is time to shift now. Ni wakati wa kushift now, ni wakati wa kushift now, ni wakati wako wa kushift. Wewe ni mfanya biashara mkubwa, wewe ni mfanya biashara mkubwa. Lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka. Huu ni wakati wako wa kushift, huu ni wakati wako wa kushift sasa, huu ni wakati wa kumove, huu ni wakati wa kushift sasa. Lazima ukafanya hiyo biashara, utoke ukafanya hiyo biashara, utoke ukafanya hiyo biashara, utoke ukafanya hiyo biashara. Nataka ukae kimya, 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 kimya. I don't want you to pray. Kuna watu lazima wa shift, wa shift, wa shift. I want you to close your eyes. Nataka uwe kimya. Let the Holy Spirit minister to you. Huu ni wakati wako wa kushift sasa. Huu ni wakati wako wa kutoka. Wakati wako wa kutoka. Huu ni wakati wako wa kuanzisha hiyo kampuni. Huu ni wakati wako wa kuanzisha hiyo kampuni. Hii ni wakati wako wa kuanzisha hii kampuni. Na kuna wengine hamtakii kuanzisha hapa, hamtakii kuanzisha hapa, hamtakii kuanzisha hapa, hamtakii kuanzisha hapa, hamtakiwi kuanzisha hapa hizo kampuni, hamtakii kuanzisha hapa. Kuna watu muda wenu wa kuondoka umefika. Kuna watu muda wenu wa kuondoka umefika. Kuna watu inabidi mpande hizo ndege. Kuna watu inabidi mshift. Kuna watu inabidi mshift. Kuna watu inabidi mshift. Ni wakati wako wa kupanda ndege sasa. Ni wakati wako wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wako wa kuondoka sasa. It is time to shift. It is time to shift. Lazima utoke. Lazima utoke. Wewe ni mfanya biashara mkubwa. Wewe ni mfanya biashara mkubwa. Amesha kuequip for the job. You are equipped for the job. Unaweza kuanzisha hiyo biashara. Unaweza kusimamisha hiyo biashara. Unaweza kusimamisha hiyo biashara. He has equipped you. Ni wakati wako wa kutenda kazi. Ni wakati wako wa kufanya hiyo biashara. Ni wakati wako wa kufanya hiyo kazi. Ni wakati wako wa kutoka sasa. Ni wakati wako wa kutoka ukaonekane. Ni wakati wako kutoka ukajulikane. Ni wakati wako wa kutoka ukaonekane. Ni wakati wako kutoka ukafanye kazi. Ni wakati wako wa kutoka sasa. Na Yesu anasema kwamba wakati wako wa kufanya kazi umefika. Wakati wako wa kufanya kazi umefika. Wakati wako wa kufanya kazi umefika. I want you to close your eyes and be calm. Wakati wako wa kufanya kazi umefika. Wakati wako wa kufanya kazi umefika. You are too big, you are too big, you are too big. Amekuequip tayari kwa kuanzisha kanisa. Amekuequip tayari kwa ajili ya kuanza kanisa. Amekuequip tayari kwa ajili ya kufanya kazi za huduma. Amekuequip tayari. Hawa watumishi wake, hawa watumishi wa Bwana, hawa watumishi wa Bwana wanatakiwa kushift sasa. Wanatakiwa kushift sasa. Hawa wanatakiwa kushift sasa. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, waende wakatumike sasa, waende wakatumike sasa. Umemaliza miaka 3, umemaliza miaka 3, umemaliza miaka 3. Ni wakati wa kutumika, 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 ni wakati wa kutumika. Wamekuja to the end of their cycle. Ni wakati wa kutumika sasa. Ni wakati wa kutumika sasa. Ni wakati wa kutumika sasa. Wamekuja to their full cycle. Wamepita training ambazo wanatakiwa wapite. Wamepita training wanazotakiwa kupita. Wamemaliza training zao. Wamemaliza training zao. Wamemaliza training zao. Na ni watumishi wako. Na ni watumishi wako. Na ni watumishi wako. Na ni watumishi wako. Wamemaliza training zao. Wamemaliza training zao. Wamemaliza training zao. Na ni watumishi wako. Ni time to shift now. Ni wakati wa kuhama sasa. Ni wakati wa kuhama sasa. Ni wakati wa kushift to work, shift to work, shift to work, shift to work, shift to work. Kuna wale wanatakiwa kuingia kwenye ndoa. Kuna Kuna wale wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa. Kuna wale wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa. Kuna wale wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa. High time to shift now. Ni wakati wa kuhama sasa. Ni wakati wa kuhama kuingia kwenye ndoa. Ni wakati wa kuhama kuingia kwenye ndoa yako sasa. Ni wakati wa kuhama sasa. Ni wakati wa kuhama. Wewe sio single lady. Wewe you are a wife, you are a wife, you are a wife, you are a wife, you are a wife. You are a wife. You need to enter marriage. Wako ndoa sasa. Ni wakati wa ndoa sasa. Ni wakati wa ndoa sasa. Ni wakati wako wa kuwa mke. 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 It is time to shift now. It is time to shift now. Ni wakati wa kuhama, wa kuhama ukawa mke, wa kuhama kuwa mke, ukawa mke sasa, ukawa mke sasa, ukawa mke sasa. It is time to shift. It is time to shift. It is time to shift. Ni wewe unatakiwa kuanzisha ndoa kwenye familia yenu. Wewe ndio utakaye establish ndoa kwenye familia yenu. Bwana Yesu anataka wewe uwe mwanzilishi wa ndoa njema kwenye familia yako. Wewe ndio unatakiwa uwe mwanzilishi wa ndoa njema kwenye familia yako. It is time to shift now. It is time to shift now. Utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. You are not a single lady. Wewe sio single lady. Tayari status yako imechange. Tayari jina lako limebadilishwa. Limebadilishwa kwenye mambo ya roho. Wewe ni mke sasa. Wewe ni mke sasa. Umehitimu mafunzo. Umehitimu mafunzo. Umehitimu mafunzo. Umehitimu mafunzo. Umehitimu mafunzo. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa sasa. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa sasa. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa sasa. Bwana Yesu anasema wewe, kupitia wewe atasimamisha ndoa, atasimamisha ndoa, atasimamisha ndoa, atasimamisha ndoa, atasimamisha ndoa, atasimamisha ndoa. Ni wakati wa kushift sasa. Ni wakati wa kushift. Ni wakati wa kushift. Ni wakati wa kushift. Ni lazima ingie kwenye ndoa. Ni lazima ingie kwenye ndoa. Ni wakati wa kupata uzao wako sasa. Ni wakati wa kupata uzao wako sasa. Ni wakati wa kupata uzao wako sasa. It is time to give birth to the vision that God has placed inside of you. Ni wakati wa kuzaa. Ni wakati wa kuzaa. Umehitimu miezi 9. Umehitimu miezi 9. Umehitimu miezi 9. Ni wakati wa kuzaa kila kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni wakati wa kuzaa lile kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Ni wakati wa kuzaa sasa. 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 Ni wakati wa kuzaa. Ni wakati wa kuzaa kusudi. Ni wakati wa kushift. Ni kushift. Ni kushift. Ni kushift. Roho Mtakatifu anakushift. Anakushift kwenye kusudi sasa. Anakushift kwenye kusudi sasa. Anakushift kwenye kusudi.
I want you to raise your hands. Nyosha mikono yako juu. Ukiwa hapo chini, kaa chini. Roho Mtakatifu, katika jina kuna nguvu na uweza. Katika jina kuna nguvu na uweza. Katika jina kuna mamlaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ule uweza, ule uweza, ule uweza, ule uweza ambao unaambatana na majina yao mapya, ambao unaambatana na majina yao mapya, uambatane nao kuanzia sasa, uambatane nao kuanzia sasa, uambatane nao kuanzia sasa, uambatane nao kuanzia sasa. Ule uweza ulioweka kwenye jina, ule uweza ulioweka kwenye Kingdom Finance, ule uweza ulioweka kwenye jina yao mapya, ule uweza ulioweka kwenye majina yao mapya, uambatane nao sasa, uambatane nao sasa, uambatane nao sasa. Ile nguvu na uweza, ule nguvu na uweza, ile nguvu na uweza, iambatane nao sasa, iambatane nao sasa, iambatane nao sasa, kwenye hili kusudi lako, kwenye kusudi lako, kwenye kusudi lako, kwenye kusudi lako. Nguvu yako sasa, nguvu yako sasa, ule uweza, ule uweza, ule uweza kuanzisha, ule uweza kuanzisha, ule uweza kuanzisha, ule uweza wa mamlaka, ule uweza wa mamlaka, ule uweza wa mamlaka ambao hata kuzimu, ambao hata kuzimu hawezi kuprevail, hawezi kuprevail, hawezi kuprevail. Uambatane nao sasa, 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 uambatane nao sasa.
And I bless them. I bless them for the work, God. I bless them that they may go and save you. I bless them, Lord. Ninakubariki ukatumikie kusudi lako sasa. Ninakubariki ukatumikie kusudi lako sasa. Ninakurelease na nakubariki ukatumikie kusudi lako sasa. Ninakurelease na ukawe kama vile ambavyo Bwana Yesu anakuona. Ninakurelease ukatembee kwenye new identity ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ninakurelease
Ukawe baraka kwenye familia yako. Ninakurelease uka change the status of poverty kwenye familia yako. Ninakurelease ukawe mtumishi wa kwanza kwenye familia yako. Ninakurelease uende ukatumikia ile kusudi ambalo Bwana Yesu amekaa na wewe miaka mitatu, amekutrain miaka mitatu. Ninakubariki, ninakurelease, ninakubariki, ninakurelease, ninakubariki, ninakurelease. Uende sasa ukafanye kazi, uende sasa ukafanye kazi. Ninabariki kazi ya mikono yako, ninabariki kazi ya mikono yako, ninabariki kazi ya mikono yako. Uende ukafanikiwe sasa, uende ukafanikiwe sasa, uende ukafanikiwe sasa. Utavua samaki na utapata, utavua samaki na utapata, utavua samaki utapata. Jina lako litajulikana, jina lako litajulikana, jina lako litajulikana, jina lako litajulikana, jina lako litajulikana. Hakuna nguvu ya giza yoyote, sio ya kuzimu, ambayo inaweza kuprevail against ile kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Hiyo title ambayo Mungu amekupa ina ulinzi ndani yake. Katembee katika huo ulinzi, katembee katika huo ulinzi, katembee ndani ya huo ulinzi, katembee ndani ya ulinzi, katembee ndani ya ulinzi, ukatembee ndani ya uweza, ukatembee ndani ya ulinzi, ukafanya makubwa kama namna ambavyo Peter alifanya makubwa, ukaanzisha vitabu kama namna ambavyo Peter aliandika vitabu. Uende ukajulikane, ukaanzishe biashara yako, ukaanzishe kampuni yako, ukawe mkubwa namna ambavyo Bwana anakuona, ukawe mkubwa namna ambavyo Bwana anakuona, ukatumikia kusudi lake, ukatumikia kusudi lake, ukatumikia kusudi lake, utatumikia kusudi lake. Hakuna vita itanyanyuka magharibi, hakuna vita itanyanyuka mashariki, hakuna vita yoyote itanyanyuka juu ya kusudi ambalo Mungu amekuita utembee nalo kuanzia sasa. Uende ukatumike sasa, uende ukatumike sasa, uende ukatumike sasa, uende ukatumike sasa. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa alichokifanya jioni ya leo. I am believing that God will transform you. When you come back, you'll be a different person. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwamini Mungu katika ule uwezo aliokuweka ndani yako na vitu ambavyo atavifanya kupitia ile jina ambalo umelikubali na uko tayari kutembea nalo. Your life will never be the same. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.